Inakuwa kuweje polisi mnakuwa na banda lenu hapa katika maonesho haya ya utalii, na nyie mkiwa kama wauzaji na waoneshaji katika maonesho haya, sio kuhakikisha tu usalama, lakini ni sehemu ya tukio hili? Hii inakuwa kuwaje na inapeleka message gani, afande?
Ni kweli tumekuwa tukiuza bidhaa kubwa na muhimu sana ya usalama katika viwanja hivi, na wageni wetu wanahitaji kuwa salama na kuhakikishiwa usalama wao, na ndio maana wanaendelea kufika hapa katika destination yetu ya Tanzania, kwa kuwa kauli mbiu yetu inasema "safe destination always attract tourist". Ili mgeni afike kumwona tembo, simba, chui, anataka kujua usalama wake kwanza. Hivyo katika maonyesho haya tunauza bidhaa muhimu ya usalama. Lakini mambo gani tunafanya? Ni taarifa nyingi wamekuja hapa watu kutoka nje ya nchi wakituambia nchini kwao hawana polisi wa utalii. Sisi tunafanya nini kama ambavyo umeuliza wewe? Basi sisi kazi yetu ni kubwa sana. Moja, kuhakikisha kwamba watalii wote wanaotembelea Tanzania wako salama, lakini na wanadiplomasia ambao wanafanya kazi nchini Tanzania na hasa Arusha ni safe haven. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuimarisha usalama kwao, lakini hali kadhalika tunatoa huduma tunaita fast track au red carpet. Wageni wetu wameendelea kuwepo wengi sana ndani ya nchi. Kwa hiyo wanaposhuka kwa wingi ndani ya uwanja wa kimataifa ama wa Kilimanjaro au Arusha hapa, basi tuna convoy kama unavyoona hapa, convoy kubwa sana kwa ajili ya wageni kutoka destination moja uwanja wa ndege kuingia ndani ya jiji la Arusha au kutoka jiji la Arusha kwenda maeneo ya vivutio vya utalii, na wameipendelea sana. Haimaanishi kwamba ni insecurity, lakini inaonyesha shamra shamra na kuendelea kuwathamini wageni wetu wanapokuwa katika maeneo yetu.
Arusha ipo tayari, Tanzania ipo tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wote waliopo tayari kufika katika ardhi ya Tanzania kwa shughuli za kiutalii. Na hii yote ni kuelekea katika msimu wa utalii ambao utaanza tarehe 1 Julai mwaka 2024. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika banda la jeshi la polisi kitengo cha utalii na diplomasia ndani ya jiji la Arusha, na haya ni maonyesho makubwa kabisa ya utalii. Karibu Kili Fair 2024.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.